Akiandamana na naibu wake William Ruto, Rais Uhuru Kenyatta amezidi kumkashifu kiongozi wa muungano wa NASA Raila Odinga kufuatia uamuzi wake wa kujiondoa katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa Oktoba 26, huku akisema uchaguzi utaendelea kwa kufuatia agizo la mahakama ya upeo.
Zetu ambaye alisherehekea ya kwamba uchaguzi wetu ulipinduliwa na court. Kutoka siku hiyo sisi tukiwa tumerudi kwa wananchi kuwaomba kwa heshima watupatie kura yao, mwenzetu amekuwa akilia kila siku, sijui IEBC ibadilishwe, sijui Chiluba aende nyumbani, sijui nini ifanyike, sijui Safaricom ilimuibia kura. Na sisi tunamwambia jameni, Safaricom haikupiga kura, wananchi ndio walipiga kura jameni.
Wawache maandamano, mali ya wananchi inaharibika na maisha inapotea. Wawache kupiganisha watu na kupigana na IEBC. Wenye kuamua uongozi wa Kenya ni wananchi wa taifa letu la Kenya, na wananchi wako tayari kuamua tarehe 26. Muko tayari ama muko tayari Kajiado? Muko tayari? And therefore we are telling our friends the language of violence, organizing street riots where property is destroyed and life lost, organizing violence against IEBC is the language and tools of trade of tyrants, despots, terrorists and dictators.
Viongozi hawa wakisisitiza umuhimu wa kumaliza sintofahamu nchini kupitia Wakenya kujitokeza kupiga kura, wakiongeza kuwa uchumi umezorota na kuweka mustakabali wa nchi matatani.
Uhuru amesaidia wananchi wengi, Uhuru amesaidia wananchi wengi, Uhuru amesaidia.
Your Excellency, unajua Governor Lenku ako pamoja na sisi. Unajua Governor Nkedianye ako pamoja na sisi. Unajua hata wenye mimi niliwashinda sasa tumewaleta Jubilee. Your Excellency, Kajiado tumefunga milango na madirisha, ni Jubilee peke yake.
Sisi tunamwambia Nkedianye ya kwamba hata yeye asijali, tukishamaliza tarehe 26 tutakuwa na yeye serikali ya Nairobi na tuendelee na maisha yetu. Au ni namna gani wenzangu? Si ni namna hiyo? Sisi wana Jubilee tunaamini kujumuisha kila mtu, hatutaki kuacha mtu yeyote nyuma.
Haya yanajiri huku viongozi wa kidini wakiendelea kuwashauri Uhuru na Raila kukubali kuzungumza. Karuga Mwangi, Citizen Nipashe.
Hebu tusalimiane tafadhali, tusalimiane, tusalimiane, tusalimiane.